K2Ga mwingi sana. Umeona kwanza jinsi ambavyo amekuja, eh?
Ah.
Jinsi ambavyo amejive na nini. That's fresh, man.
Eh.
Watu wanakutazama sasa hivi kupitia FridayNightLIve.
Yeah.
Kwenye akaunti yako ya Instagram umeonekana sio msanii ambaye una support kazi za wasanii wenzako kutoka Kings Music.
Yeah. No.
Hatujaona pale ukisupport labda Goma hata Lakiba usupport.
Hapana, support mbona? Wewe utizame vizuri.
Mipangilio ni vipi yani?
Sasa hivi inawezekana ulivyotizama kwa muda huu inawezekana kwa sababu nilifuta picha zote sababu nimeingia tena kwenye game mara nyingine nikiwa niko peke yangu tofauti na mwanzo.
Okay. Okay. Okay.
Tupo wengi wengi na wanangu pale wa Kings Music. Hivyo. Kwa sasa hivi nipo mwenyewe ndio maana nimefuta picha, nimeanza tena upya kutokana na wimbo ambao niloutoa wa sasa.
Feelings zinaonekana ni za mshikaji fulani hivi ambaye alikuwa anahangaikia penzi la mtoto mmoja hivi, yeye kazama sana afu bebe hata imzimii. Na feelings zilikuwaje K2Ga wakati unaandika hili ngoma?
Zilikuwa kawaida kwa sababu nilienda kwa produce akaniambia bwana nina beat moja kali sana ila sijajua utaimbia kitu gani. Nikamwambia sitaki tena nijue naimbia kitu gani, ninakuja huko huko bwana. Nilipo pale producer nikasikiza beat nikamwambia da, unajua nimeimba vitu vingi sana. Sijui nizungumzie kitu gani huko. Akaniambia wewe tu sijui utazungumzia kitu gani. Nikamwambia basi poa, nipe mic. Kachukua mic, unazungumzia nini ananiuliza. Nikamwambia wewe niache tu nitazungumzia kitu ambacho ninachokijua sababu kwa ni story ambayo ipo mtaani tu na washikaji ambao wengi sana wanafanyiwa, ndugu jamaa ambao wapo tu mtaani wanafanyiwa vitu kama hivi. Kwa hiyo nimeichukua nikaifanya kama ndio iwe yangu, niwape wananchi wapate kujua.
Oh yeah man. Oh yeah man. Umekuwa ukikubalika sana na watu tofauti tofauti ambao ni wadau wakubwa wa sanaa pia.
Yeah. Yeah.
Ukiwekea dau la shilingi ngapi unaweza kuondoka Kings Music?
Bora sijawahi kufikiria hicho kitu.
Eh?
Acha kwanza labda nikawaze afu nitapokuja siku nyingine nitakwambia.
Wewe unajua mchele K2Ga vipi bwana wewe? Wewe taja dau hapa, kuna watu bwana wameshasema huko bwana, akisema tu sisi pale simu zinalia. Wewe waambie hapo kwenye kamera sasa hivi.
Basi sikiza basi. Wewe niambie mimi wasikioni nitaenda kuwafuata.
Eh. Eh?
Nitaenda kuwafuata.
Nikutajia watu? Ah, wewe unataka live hapo useme.
Sijawahi kufikiria hicho kitu na sidhani kama naweza kawa kuna pesa yote ambayo naweza nikapewa mimi kwa muda huu nikakubali kwenda hiyo sehemu. Wakati najua nilipoanzia mpaka hapa nilipofikia kuna vitu gani nilivyovipata.
Ah, K2Ga kafanikiwa sana. Sana.